Sasa unaenda wapi?
Hebu niache.
Sasa kosa langu mimi nini hapa?
Ah. Hauoni kosa lako sio? Nakuuliza, huoni kosa lako? Kwa hiyo umenifuata nyumbani, nina furaha yangu, ukaamua unipeleke kwa ndugu zako kwenda kunidhalilisha, sio?
Ila mimi ilikuwa sio nia yangu kudhalilisha wewe. Bali ni mama ndo aliniambia kwamba nije nikulete nyumbani ili akuone.
Aisha, mimi ni yatima? Aisha, nakuuliza, mimi ni yatima Aisha?
Hebu nisikize basi. Mimi sina kosa lolote hapa. Hebu kumbuka basi yale maneno yako ulikuwa unaniambia. Utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Iweje leo sasa hivi unanigeuka? Hmm? Lakini pia usijali, mimi kuna mbinu nataka nikwambie.
Kitu gani unachokihitaji kwangu?
Ila mimi ndo ninayekupenda, ila familia yangu ndo haikutaki. Sasa hapo mimi kosa langu ni nini?
Ni kitu gani unachokitaka kwenye maisha yangu?
Nakutaka wewe.
Haya, niue sasa. Si unanitaka mimi? Niue sasa. Nitoe roho yangu Aisha. Aisha. Aisha, mimi ni fukara sawa. Lakini hukutakiwa wewe kuja kunitoa nyumbani na kwenda kunidhalilisha kwenye familia yenu.
Hilali, mimi sijataka kwenda kuzalisha nyumbani. Bali nimemwambia mama, akawa ameniambia kwamba nije nikuite akakuone. Sasa mimi mwenyewe nashangaa kilichotokea nyumbani. Sasa mimi kosa langu nini?
Yeye unaongea kabisa kwa kujiamini kwamba mama yako amekuita unipeleke nyumbani kwenu.
Basi naomba unisamehe. Lakini usijali, mimi kuna mbinu nataka nikwambie.
Mbinu? Mbinu gani hiyo?
Sijui nikwambie. Hilali, usijali. Nitafanya juu chini. Wakubali wakatae. Nitatoroka, nitakuja kwenye maisha yako. Umeonaje?
Unasema kweli? Aisha, nilichokisikia ni ukweli?
Ni kweli.
Ngoja nikuache. Kaendelea na shughuli zako ndogo ndogo za nyumbani.
Haya, kwa safari njema.
Asante.
Njoo mwanangu. Njoo mwanangu niletee kisu eti. Niletee kisu mwanangu mzuri, nipike hapa nikuaishie chakula ule, sawa? Samahani kwa kucheleweshea kuleti. Samehe sana mwanangu. Ngoja nikitengeneza kulete maji tuoshe tuunge tukatekate tulete. Hodi.
Mamdogo ni kwa kujificha.
Anapika kule. Unajua anapikia kwenye mafiga. Au tumfuate huko huko.
Ngoja aje bana mamdogo, tukae hata tuseme kuna mazingira mazuri. Mamdogo. Sisi tushafika huko huko mamdogo, tunatoka kuangalia wageni.
Karibuni. Msamaha dada yangu, nilikuwa huko napika maisha kijini na mimi nilikuwa nashangaa.
Wewe nayo kuwa mdogo wangu, mimi nishaanza kuambia nunua hata gesi.
Wow. Jamani. Samahani dada.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Mwanangu vipi?
Mamdogo, shikamoo.
Marahaba, mama chifu msamaha mwanangu, nilikuwa huko napika. Sijua maisha yenyewe kijini. Binti yangu. Vipi? Marahaba, uko poa? Poa mama, ufanyaje? Jamani karibuni twende huko basi, karibuni. Dada, karibu basi twende huko. Unajua kule napika mahindi, unajua maradhi ya tambua. Ah, dada twende huko bana. Kwa hiyo mnakuja kukaa hapa njiani? Ngoja basi niletee kijana wangu na binti yangu kiti eti.
Mimi nilikuwa nachelewa mamdogo. Kidogo nikae chini.
Nilishawaambia mwe mnakuja kumsaidia mama yenu mdogo. Na kazi mengi huko. Ah, changamoto kijijini kwa kweli.
Mama
Jamani, karibu kiti mwanangu kae. Binti yangu, simama ukae mwanangu eti. Pole sana nilikuwa huko napika jamani, samahani sana eti.
Ah.
Jamani za safari.
Nzuri.
Binti yangu mbona uongee, wamekufanyaje mamangu? Kwa jina la mama yangu. Mama niona hivyo. Amfanyaje mwanangu? Umetoka na safari?
Hamna kitu mama mdogo.
Njaa. Una shida gani? Utanileta tuko wenyewe. Dada akitoka eti. Namjua huyu ni mkali vibaya mno. Sijali mwanangu eti. Dada.
Abe.
Pole na safari dada yangu.
Ah, tumeshakuwa mdogo wangu.
Eti. Mwanangu, kijana wangu mpendwa. Pole na safari.
Asante. Alafu bi mkubwa.
Hey.
Kutoka tumefika hapa dogo sijamuona, tumekuona wewe peke yako.
Kweli dogo alikuwa anachochea kule ndio nimwachia kazi. Mwanangu Laila. Njoo mwanangu.
Kasema. Ah, mdogo kamekuwa.
Amekuwa mwanangu eti?
Kamekuwa kweli.
Asikumwacha hivi.
Napambana nako hivyo hivyo mdogo mdogo mwanangu.
Oh, marahaba mwanangu leo jambo. Mzima?
Marahaba, uko poa?
Uko poa kabisa.
Ndio mama niko napambana na mwanangu.
Mlikuwa mnapika na mama.
Na hizi polipoli humu nyani tunakutana nazo hivyo hivyo. Maisha yanaenda.
Shida ni kwamba mama mdogo siku moja moja anapata likizo, unamleta hata kule mjini, anabadilisha hata mazingira.
Mwanangu nauli, we mwenyewe umekuja mwanangu na simu kubwa. Hata kuniletea kale katoti, si ndio mnaita nini visoswadu, hata kuniletea hamna. Kweli?
Sasa.
Sio nakupatia simu nazungumza na nani?
Mwanangu ndo nakusalimia, namsalimia dadangu hapa, mwanangu hapa.
Mimi nadhani mama mdogo, hicho sio kilichotuleta. Tukitaka kuja kuzungumza sana tutakuja siku nyingine.
Nakusikiliza mwanangu.
Naona watazunguka kukuambia, watachelewa kukuambia, ila mimi inabidi nifunguke. Kilichotuleta hapa ni kuhusiana na huyu dada. Ameshakuwa gumzo. Ashikiki, ambiliki. Tayari mwenyewe hapo kashajikuta kayafahamu mahusiano. Kapata mchumba huyo, si ndo mpenzi wake huyo. Yaani hata haeleweki huyo ni mtu aina gani, wa design gani. Yaani yupo yupo. Anatuaibisha sisi familia yetu. Wadhifa tulionao kwenye familia yetu sisi, kile kijiji tulipo tunatambulika. Alafu anakuja kutoka na mtu maskini, kapuku, yani kapokapo, yani kanavaa kaeleweki kanavovaa. Sikushusha heshima ya familia yetu. Na ndo kwanza yupo mwaka wa pili chuo sasa, yupo mwaka wa pili chuoni huyo. Vitu anavyovifanya yani ni vitu vili tofauti. Baada ya focus na masomo, ana focus na mapenzi. Yatampeleka wapi? Mamdogo tumemleta hapa, labda uzungumze naye wewe japo kidogo. Maana mimi nitakuja kuelekea, nitakuja nipige mtoto wa mtu nionekane mimi ni mkorofi. Na nitakuja kumpasua kweli.
Mwanangu.
Naam mamdogo.
Nimekusikiliza, nimekuelewa. Mwishakampa nafasi labda auelezee, muongee naye, yani mwisha kumkanya kwa maisha yako hivi, maisha yako hivi, maliza masomo ndo mambo mengine yafate.
Mdogo wangu, nimepiga mno mtoto huyu ambiliki ashikiki. Yaani sasa hapa nikaamua tu kwamba hivi leo tumleta angalau huku, labda atatulia huku, kwa vile huku ni kijijini.
Dadangu, kupiga sio kufundisha. Japo mnasema sisi wa vijijini tunalea watoto malezi mabaya, ila si kweli. Kupiga sio kufundisha. Huyu mtoto ameshakuwa. Kaa naye, muelekeze hapo unapofanya sivyo na huku unakoenda siko. Maliza masomo, hivi vitu vipo utavikuta. Kwa dadangu, nachokuomba, huyu mtoto mwache nikae naye. Sawa? Nitakaa naye, atanieleza nini kinamsibu na malengo yake ni yapi na anachohitaji ni nini. Sijui umenielewa? Kwa mimi ninachokuomba dadangu, binti yangu niachie.
Mimi nimesha kuelewa mdogo wangu. Kwa hiyo sisi hapa sisi hatukai sasa hivi tunarudi zetu. Kwa hiyo huyo anabaki huku kijijini.
Sijakataa ni binti yangu. Ni kila tope nitakula naye, ni kila maharage nitakula naye, nitaishi naye, nitakaa naye.
Mimi nitamwacha na atakaa huku huku. Na cha pili umkanye, yani hamna hata yule kijana kuongea naye kwenye simu. Kwa sababu huyu namjua ni ngurumbili huyu, atatoroka tena arudi kule. Taki, na wewe nimekuleta. Sio kesho na kesho kutwa nipigie simu eti oh, mtoto wako katoroka huku.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Naelewa binti bado ni mwanafunzi, ana malengo. Sitaki aje ishi maisha kama anayoishi. Alafu dadangu, si unajua sina hata ndara dada.
Hauna hata ndara.
Sina hata ndara dadangu. Si unaniona? Kuso. Dada, unalima kibarua buku 3,000 5,000. Hamna unga, mwanangu shuleni hajavaa. Bora mwanangu hapa mimi nibaki hivyo hivyo.
Mwanangu vipi unakaa hata 5,000 huko ni kubwa.
Shanza mchezo wa pesa mama. Huyu ni ndugu yako kakuomba wewe. Mimi huyo sio ndugu yangu, ni ndugu yako wewe kakuomba wewe.
Hapa sina. Hapa sina, naomba basi tena kukurudishia nyumbani.
Sometimes pesa wewe na heshima yake. Wewe unajua kabisa mwanao hata shilingi 100 mimi nadai. Mama, hii pesa. Hii ni pesa mimi nakupatia. Unanijua kabisa mwanao. Sawa.
Nitaenda kukurudishia, usijali. Tukifika tu nyumbani wewe niambie mama, mdogo wangu.
Ah, poa.
Hata hapa kandara.
Sasa dadangu. Mwanangu lei. Umeiona hii? Nanunua ndara mwanangu, tunanunua na nyama sawa?